Huyu Jumapili iliyopita hakuwa hivi. Oh, umependeza sana.
Nimekuwa mwingine leo.
Mume wako anasema yeye ndo alikuwa anambeba mtoto, ndio anapika, kila kitu anafanya mwenyewe.
Na hata familia nimekuja nao leo.
Leo nakuta umebeba mtoto. Umekuja na familia yako.
Yule pale.
Njoni, njoni watoto, njoni.
Watoto njooni.
Waite mwenyewe.
Njooni watoto.
Njoni watoto wa mama. Piga makofi kwa Jehova Shama. Huyo ni Bwana, huyo. Huyo. Asante sana, nafarijika. Mume wako yuko wapi?
Mume wangu leo kapumzika.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Unajisikiaje baada ya kuona mama amepona?
Najisikia furaha sana.
Mama alikuwa anaumwa kwa muda gani?
Ndiyo. Kwa muda siku nyingi sana.
Hali ilikuwaje? Wewe kama kijana wako mkubwa ulikuwa unamuonaje mama?
Yaani nilikuwa najisikia uchungu kwa kuwa nikienda shule nikirudi sikuti maji, chakula na kuwa yani mimi naishi Mlali ambao nasoma Kipera Secondary School. Kwa hiyo nikirudi nyumbani pale nakuta mama yupo kitandani, yani nakosa hata raha.
Ndio.
Nakuta baba anateseka na kuhangaika mazingira mengine, kwenda shamba, akirudi atafute kuni, maji na hata mambo mengine kupika. Kwa hiyo najisikia uchungu sana.
Kwa hiyo hali hiyo ilikuwa mbaya kabisa kwako.
Ndiyo.
Na ukiwa darasani ulikuwa unajisikiaje unapokumbuka hali ya nyumbani? Ulikuwa unasoma vizuri kweli?
Hapana. Kwa kuwa nikifikiria nyumbani, huwa mtu unafanya kitu kwa kuwa nyumbani mkiwa vizuri, kwa kuwa hata wewe mwenyewe utakuwa unajisikia vizuri kule shuleni, unafanya kwa uhakika kabisa. Lakini ukiwa huku nyumbani hakuna hata mama kama hivyo anaumwa, baba ndo kama hivyo, wadogo nao shule, yani inauma sana.
Pole kijana wangu, machozi yako Mungu ameyafuta sasa. Siku moja ilikuwa ni tarehe tatu wiki iliyopita, mama yako aliletwa na baba yako. Aliporudi nyumbani, alirudije? Ulikuwepo nyumbani?
Ndio.
Hali ilikuwaje?
Ilikuwa salama kabisa. Alipofika alianza kushangilia na kwamba mwanangu nimepona.
Haleluya! Kijana huyu analia sana. Ukamwona kwa mbali anarudi anashangilia.
Ndio.
Anasema nimepona.
Nimepona wanangu, nimepona.
Ikawaje?
Basi na sisi tulikuwa na furaha katika mioyo yetu.
Mkatoka kumpokea mama.
Ndio.
Unamwonaje mama yako leo amebeba mdogo wako mgongoni?
Najisikia furaha sana.